Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Profesa, wako maprofesa wengine ambao mimi siwajui pale wamekienzi Kiswahili. Hata Profesa Dokta mdogo Nyambari Nyangwine, hakuna mwanafunzi wa Dar es Salaam ambaye akukutana na kitabu cha Nyambari Nyangwine. Yeye yule alitusaidia sana katika kukidadavua Kiswahili, sisi ambao hatuwezi kusoma sana. Alijaribu kukidadavua Kiswahili kutoka ile kwenye Kiswahili fasihi na kuwafundisha wanafunzi, naye tumevisoma na hakuna mwanafunzi ambaye alishindwa kufaulu Kiswahili form 4 kama hakupita kwa Nyambari Nyangwine. Lazima tumsifu kwa kile alichokifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija kwenye kuenzi wazee, naona ndiyo baada ya uhuru pale kwenye picha ya Bismini kuna picha ya askari monument, lakini tumeona kuna maeneo kadhaa kuna picha za baba wa taifa. Lakini sasa Tanzania inakwenda kuingia katika historia mpya ya kupata rais mwanamke wa kwanza, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Je, historia ya Tanzania imejipanga vipi katika kuhakikisha tunamwachia alama mama huyu, tumwekee mnara, tumwekee, kwa sababu kwenye Kiswahili au cultural heritage.
Na nieleze pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa swali mchango wa Bi Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi kuhusu kuwaenzi wazee na waandishi wa mashairi ambao wamesaidia kukuza na kuendeleza Kiswahili, na miongoni mwao ni Shaban Robert, Profesa Penina Muhando na Nyambari Nyangwine. Tunapokea maoni yake ya kuwaenzi wataalamu wa mashairi na watu wenye mchango katika kukuza na kuendeleza Kiswahili. Ni jambo lenye tija ambalo limekuwa likifanywa na BAKITA na imeshatoa tuzo mbalimbali kwa waandishi wakiwemo hayati Shaban Robert, Profesa Penina Muhando, Profesa Masamba, Mzee Amir Sudi, Andanenga na wengineo wengi. Tuzo zinaendelea kutolewa na Mheshimiwa Nyambari Nyangwine naye atafikiriwa. Lakini nitoe rai kwa shule zetu tena kurudisha kwa kasi kabisa ushairi wetu wa Ngonjera ambazo zilikuwa zinahamasisha vijana kuwa wabobevu katika lugha ya Kiswahili fasihi. Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu ametoa ushauri mzuri kwamba BAKITA iepuke kutengeneza maneno magumu, mathalan kishikwambi, akili mnemba, ambayo yana